Chini ya miguu yenu. Ninaomba chonde chonde ndugu zangu, hapa nilipo siwezi tena, lakini nawaachia nyinyi, nawaachia nyinyi wadogo zangu, nawaachia nyinyi Harmonize, Alikiba, eh? Ninaomba sana, ninaomba nirudi kwenye kazi zangu, ninaomba nifanye kazi. Nyinyi ndio mguu wangu mwingine uliobaki. Sina tena, sina tena, sina tena. Namshukuru sana dada yangu, namshukuru sana dada yangu, namshukuru sana Flora Nitetee. Flora, unanitetea. Ninaomba ujumbe huu ufike kwa Watanzania wote, si mimi peke yangu. Angalieni hali yangu, siwezi kufanya kitu, siwezi, siwezi, siwezi. Naomba nawasi, naomba mnitetee kama anavyonitetea Flora. Ninaomba, naomba mnibebe. Sina la ziada ndugu zangu.
Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu mpya ambao tumeuanza vizuri na tunaendelea kufanya kazi ya jamii, na tunashukuru. Leo niko na mgeni ambaye amefika kwetu. Hebu jaribu kuongeza sauti ya TV yako, simu yako, laptop yako, kompyuta yako ili uweze kujua niko na nani. Duniani hujafa hujaumbika. Yoyote ambaye anajiona ni maarufu sana akumbuke kuna maradhi, lakini akumbuke pia kuna kifo. Akumbuke hajapiga hatua ya kwenda mbele zaidi kabla hajajua afya yake ikoje. Mtazamaji ambaye unanifuatilia, kabla sijakuunga naye, bidhaa zetu zile nzuri sana ambazo zinafanya vizuri sana sokoni, sasa mwaka huu ndo zimeanza vizuri zaidi na zinasaidia watu wengi zaidi. Tuna shuhuda nyingi sana ambazo tunaletewa, tunatumiwa, watu wanapiga picha, watu wanatembea, watu waliokuwa wanaumwa migongo wanasimama. Kwa hiyo na mgeni wangu wa leo nahisi kwamba, na sio nahisi, naamini kupitia bidhaa yetu ya Nifo Miracle Chai itaenda kufanya maajabu kwenye mwili wake. Lakini pia leo nimepata mzee mmoja. Huyu mzee yeye ana miaka kama 70, anaishi Marekani. Nimekutana naye dukani, nimejaribu kumwomba nimrekodi, amekataa. Lakini alichoniambia, ameniambia kwamba alianza kutumia Nifo Miracle Chai miezi 6 iliyopita, na leo amekuja kununua carton 2, anakwenda nazo Marekani. Yaani pisi 48 anakwenda nazo Marekani. Anasema hiyo hawezi kuiacha. Akiamka usiku wa manane kunywa maji, anakunywa maji ambayo yamechanganywa na Miracle Chai. Lakini sisi tulioko Tanzania tunaona tu ni kitu cha kawaida kawaida. Miti iko nyumbani, inalimwa nyumbani, inavunwa nyumbani, inakwenda Ulaya, inatengeneza vidonge, tunanunua, tuna meza. Okay, tupate break fupi, ninarudi na mgeni wangu. Mtazamaji, nimekwambia leo nimetembelewa na mgeni. Huyu ni msanii mkubwa sana kwa wale ambao mnafuatilia Bongo Movie, mnafuatilia wale wasanii ambao walikuwa wana trend kipindi hicho cha nyuma. Atajitambulisha majina yake, atatuambia haswa nini kimemsibu na imekuwa kwaje mpaka amefika kwenye mlango wa Nitetee Foundation siku ya leo. Karibu bro. Na mi kabla hata hujajitambulisha, yani mimi nilikuwa na kuadmire sana na ulipotea pap, sikujua umeenda wapi.
Sawa,
Hatimaye leo tunaonana. Karibu sana.
asante. Kwanza kabla ya yote, si vizuri niongee huku nimevaa miwani, kofia.
Angalau mmemuona sasa na imani mmemtambua.
Na kofia hii pia nitaitoa. Vizuri sana. Mimi kwa jina naitwa Omari Saidi, lakini almaarufu Bambucha, kubwa la maadui. Ukisikia kubwa la maadui Tanzania ni Bambucha, hakunaga mwingine. Lakini imebidi nifike kwa Nitetee Foundation ili niweze kutetewa. Hali yangu ni ngumu sana. Sasa nimefika hapa kusudi nitetewe kama jina lenu wenyewe mnaposema nitetee. Nimekuja kwa Flora nitetee, ni hivyo.
Bambucha, kwanza pole kwa Sababu mimi mara ya mwisho kukuona ulikuwa mzima, ulikuwa unatembea, hatimaye leo umekuja kwetu unatembelea magongo. Na ukweli nimekuona kupitia The Desk and Chair Foundation ambao walinitumia clip yako, na nilivyoiangalia nikasema who is this? Amekuwaje huyu binadamu? Lakini pia wakati naendelea kuangalia ile clip, Imelda Mtema kutoka Global Publishers akaniambia ametoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja pia kukuona. Kwa hiyo nikatamani pia na mimi nikuone. Nilipokupigia simu ulifurahi ukaniambia lazima nikutembelee. Kwa hiyo kwanza nakupa pole nyingi sana. Bambucha, hebu tuambie baada ya kutoka kwenye kufanya Bongo Movie ulitokaje na nini haswa kilitokea? Angalau tupate kihistoria chako kwa kifupi.
Vizuri sana. Mimi nafikiri sijatoka. Bado mimi ni Bongo Movie na
Nilitamani kusikia hivyo.
ninatamani sana niendelee kufanya kazi zangu za sanaa. Lakini nakwamishwa na kitu kama hiki nilichokipata kidogo kimeniathiri, lakini kabla hujafa hujaumbika. Mimi nafikiri hili si tatizo ambalo mimi naweza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Namwambia Mungu asante, najua wako watu ambao watakaa nyuma yangu, pengine watanionea huruma kwa hili na lile, kama Flora nitetee. Mpaka kufika hapa tayari mimi natetewa. Kwa hivyo Bongo Movie sijatoka, bado nipo na nipo sana na nitakuwepo sana, kwa sababu hiyo ndio fani yangu, ndio kazi yangu, ndio ulaji wangu. Sasa bila kufanya kazi ina maana asiyefanya kazi na asile. Lakini mimi nashindwa kufanya kazi kwa sasa hivi kwa sababu ya hali yangu jinsi ilivyo. Lakini mimi bado niko Bongo Movie na sijatoka. Ila tu kidogo tuliyumba, kuna upepo ambao ulituyumbisha Bongo Movie wengi sana. Nafikiri watu sasa hivi unaona wanafanya tamthilia, kwa sababu sinema kidogo naona kama Bongo Movie kama tumeshuka fulani hivi, sijui nini upepo gani ulitokea hapa. Basi ikatokea sasa watu wengi sana sisi tukawa tuonekani. Ni hivyo dada Flora.
I say Bambucha, pole. Ni kweli Bongo Movie ambayo tulikuwa tunaijua enzi zile za Kanumba hivyo kweli imeshuka. Lakini tukiachana na Bongo Movie, unaweza kunihadithia historia kwa nini mpaka ulifikia kukatwa miguu, mguu wako mmoja?
Vizuri. Yaani kiukweli ni kitu ambacho kimenisikitisha sana. Unajua nilikuwa najiona tu mbona mwili wangu una change, pengine kizunguzungu na nini. Lakini kikubwa haswa nilitoka kidonda mguuni, kwenye mguu niliokatwa. Sasa nikaenda hospitali nikapewa dawa tu pale Musoma, hospitali moja ndogo inaitwa Nyasho. Wakanipa dawa, wakaniambia bana, baada ya wiki moja tumia hizi dawa, baada ya wiki moja kama hujakauka urudi. Sasa nikaenda nikatumia zile dawa, wiki moja nilirudi. Lakini pamoja na kuwa nilirudi, hali yangu ilizidi kuwa mbaya sana. Sasa wakaniambia unipime sukari. Nilivyokwenda kupima sukari nikakutwa nina 28.8, ilikuwa nyingi sana. Yaani kiasi kwamba ilikuwa imeshaniathiri sana mpaka inatoka kidonda, mguu ulikuwa umeshaharibika vibaya sana. Lakini mimi nilikuwa sijui.
Kidonda kilitoka sehemu gani?
Kwenye kidole cha mguu wa kulia, kidole gumba. Sasa kilianzia chini ya nyayo pale kidogo, basi kidonda kikawa kiponi, mguu unaenda, unaharibika, unaoza mpaka ikafikia sehemu unatoa funza kabisa. Mimi mzima naona funza wanatoka kwenye mguu wangu. Sasa ikabidi wanihamishe, wanipeleke hospitali kubwa ya mkoa wa Mara. Sasa pale walinipokea, waliponipokea pale wapiga drip nyingi sana, wajaribu kushusha sukari na nini. Lakini sikuweza kufanikiwa, naona tu mguu unazidi kuharibika, unazidi kupanda. Waliniambia bana, huu mguu hebu fanya mpango, unusuru maisha yako tukukate. Lakini mimi nikamwambia nitawezaje kufanya kazi zangu, mimi ni msanii, nategemea mguu wangu, ndio maisha yangu, ndio kitu gani. Sasa nitawezaje kukatwa mguu, nitafanya kazi namna gani? Wakanambia bana, kwa ushauri mimi niligoma sana. Basi nimekaa hospitali pale miezi mitatu. Sasa mguu unazidi kuharibika tu, sipati nafuu yoyote. Nikaona nazidi kupanda, wakanambia bana, ikija ikipanda, ikivuka goti, ikiingia kiunoni, sisi hatutakuwa na uwezo wa kukata tena. Dokta mkuu akaja pale akanisihi sana, Bambucha, nusuru maisha yako, ondoa huu mguu. Basi mimi nilivyoona wanasema asiyesikia la mkuu atavunjika guu, basi nikaona nisije nikavunjika guu, japo nimevunjika guu, lakini sasa nikakubali kama bwana, hebu nikateni. Wakanikata juu ya goti kwenye paja kabisa, ndio hivyo wakatoa mguu. Basi nikabakia pale hospitali sasa natibiwa. Nimekaa pale kama miezi mitatu, lakini baadaye niliruhusiwa kutoka.
I say hujafa hujaumbika. Huyu ni msanii ambaye alikuwa role model wa watu wengi, lakini alikuwa nyota na yani anasema bado ni msanii. Mimi mwenyewe naona bado ni msanii. Kukatwa mguu sio kufa. Hii ni ulemavu tu ambao binadamu yote anaweza kukutana nao. Adhifu anaongea, uelewa wake uko pale pale, bado ana uwezo wa kuvaa vizuri, unamuona mwenyewe bado ana kitu yake shingoni, ile necklace ambayo tulikuwa tumezoea kumuona nayo mkononi tu ndo sijamuona na zile za mikononi, lakini nachokiona ni kwamba bado ni msanii. Ila binadamu hujafa hujaumbika. Unapotembea mshukuru Mwenyezi Mungu, unapoamka salama na familia yako mshukuru Mwenyezi Mungu. Okay, Mr. Bambucha, baada ya kukatwa mguu uliendelea na dozi ya sukari, sio?
Naam. Baada ya kukatwa mguu niliendelea na dozi ya sukari. Niliendelea na dozi ya sukari, lakini baadaye walinisitisha. Wakaniambia bana, sukari yako sasa si mbaya sana, usiendelee tena na dozi. Kwa hiyo mimi nikaacha kutumia dozi, nikaambiwa hata mguu unaenda vizuri, usitumie tena zile dawa za kukunani. Walinipa manake kama dozi ya wiki 2. Nikamaliza, wakaniambia bana usitumie. Hivi sasa situmii dozi yoyote. Situmii dozi yoyote, lakini ninahisi sukari bado itanisumbua. Kwa sababu mara nyingine nahisi kama kizunguzungu na nini. Bado nahitaji.
Na huo unapima?
Ndio huwa napima.
Ukipima unaikutaje?
Kuna kipindi ilikuwa 14, kwa hiyo ilikuwa bado nyingi sana. Sasa nikapima tena ikawa iko 9. Kwa hiyo bado nayo ni nyingi tu. Nitakiwa niwe na 6 au 5.
Bambucha, kuna kitu kinaitwa Nifo Miracle Chai.
Ndio.
Hii hapa.
Ndio. Ndio.
Hii imetengenezwa kwa kutumia mitishamba.
Sawa.
Yaani kuna magome ya miti, kuna mbegu, kuna majani, kuna vitu kama 12 hapo ndani.
Ndio.
Na hii inasaidia sana watu ambao wana shida ya sukari.
Sawa.
Na mama yangu mimi mzazi alikuwa anatumia dawa, ni alikuwa analazwa ICU kila wakati.
Ndio.
Lakini kuna ushuhuda mmoja mkubwa zaidi ambao nilikutana nao kwa mama ambaye alikuwa amekatwa mguu kama wewe.
Ndio.
Nilikutana naye akiwa, unajua sukari ikiwa nyingi, wewe kwako sio nyingi bado.
Ndio.
Mishipa hii inaonekana, alafu ngozi inapauka, unapukutika hivi kama poda.
Ndio. Ndio, ndio, yani unazeeka ghafla.
Yes, kwa hiyo nilikutana na huyo mama, nikamuuliza una tatizo gani, kaniambia nina sukari, nimetoka kwa Desk and Chair Foundation kuomba hela ya kwenda kununua insulin. Nikampatia hii chai, nikamwambia, nikaja naye hivyo na magongo yake nikampatia kopo moja kama ile.
Ndio.
Alivyoenda kutumia, alivyorudi kupima akakuta sukari yake iko normal. Na sio huyo, wako zaidi ya 200 ambao wametumia hii Nifo Miracle Chai.
Sawa kabisa. Ndio.
Inasaidia pressure, inasaidia mifupa, inasaidia mgongo, inasaidia sukari, inasaidia vitu zaidi ya 200 kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo ninachokuomba, hili kopo moja, naomba Mungu likafanye maajabu kwenye mwili wako.
Ndio. Amina.
Ukianza kulitumia hili kopo, ukifika nusu, naomba upime sukari yako.
Ndio. Sawa, vizuri sana. Hii inaitwa Nifo Miracle Chai.
Ni Nifo Miracle Chai. Tumeipa jina la Miracle kwa sababu inafanya miracle kweli kweli.
Hii
Inasimamisha mtu aliyepooza.
sawa sawa. Nafanya maajabu, sawa sawa. Na hii production inatoka wapi au inatengenezwa na nani pengine?
Hii bidhaa natengeneza kwa mikono yangu. Na kwa nini nilijua kuitengeneza hii bidhaa? Mimi nahudumia wagonjwa sana, lakini ninasoma sana. Ninasoma vitabu vya Hebo, ninasoma Google. Yaani simu yangu mara nyingi ninakuwa nasoma mitishamba inafanya nini. Kwa hiyo ninatengeneza hii chai, natengeneza uji wa lishe wa kuhudumia watoto ambao wana afya mbaya, wagonjwa, kama wakati unafanyia operation yawezekana kuna wakati ulikuwa unashindwa kula, lakini pia unasaidia wajawazito. Kwa hiyo ule uji unafanya tena wonders. Watoto ambao walikuwa na afya ya ajabu wamebadilika kupita ambavyo nafikiria.
Sasa ina maana Flora Nitetee. Kweli leo unanitetea. Nashukuru sana kwa hilo. Kumbe hiki ni kitu ambacho kinatoka kwenye mikono yako.
Kinatoka kwenye mikono yangu.
Basi naomba Mungu kiende kikanisaidie kama wengine kinavyowasaidia.
Ndio.
Na nimeona hata pale watu wengi nimepita dukani pale naona wananunua hii. Sasa inamaanisha kwamba hiki kitu sio cha mchezo kwa kweli. Nifo Products.
Nina imani itakusaidia, lakini mtazamaji unayenitizama, Bambucha bado anahitaji msaada mkubwa.
Amina.
Mimi kumsaidia hii chai yani ni theluthi ya shida alizonazo. Anatakiwa ale, anatakiwa avae, anatakiwa arudi kazini, anatakiwa pia yeye na familia. Ukimwangalia ni mtu mzima tayari, ana familia ambayo bado inamtegemea. Hivi Bambucha, kabla tujaenda sana huko mbele, Wakati umeanza kuugua wasanii hawajui eti?
Ndio. Kiukweli wasanii wenzangu hawa wanajua na niliwatangazia wengi, hata wasanii wa Bongo Movie mpaka viongozi. Niliwaambia mimi na tena ni wakati naanza kabisa mguu bado hujakatwa, mguu wangu na matatizo, naomba mnisaidie hiki na hiki, lakini bila mafanikio kabisa. Bila mafanikio wasanii wenzangu.
Kwani wasanii hamna umoja?
Umoja upo. Umoja upo, lakini nashangaa sana. Yaani kwa mfano Bongo Movie ni watu ambao wana umoja sana, nasaidiana kwenye shida na raha. Lakini mimi sikusaidiwa, sijui kama nimetengwa au nimefanya kitu gani kibaya.
Au umelogwa?
Hapana, mimi siamini kwenye kurogwa.
Wengi wanakimbilia huko, wewe vipi?
Mimi siamini hilo, siamini kwenye kurogwa, ila tu pengine nafsi za watu na jinsi Bongo Movie wenyewe wanavyojichukulia, mimi sijui. Lakini nijaribu kuambia wengi sana, bila mafanikio kabisa. Hata wale ambao nilikuwa nacheza nao movie, pengine movie ni zao, wananichukua mimi ili kukamilisha malengo yao, tunacheza nao movie, lakini sijaona hata mmoja. Na nimetangaza sana hii kwa kweli. Nimetangaza sana, sijaona hata mmoja. Kasoro tu kuna mtu kijana ambaye nilikuwa nacheza movie zake zamani kwa kulipwa. Alipoona hii alisikitika sana, na sasa hivi kikweli inabidi niseme ukweli tu, yeye anatengeneza tamthilia inaitwa Huba. Alinitumia 100,000. Huyo ndio nakumbuka kama katika wasanii ambao pengine amenikumbuka, huyo alinitumia pesa.
Shilingi 100,000.
Ndio.
Shilingi ya Kitanzania 100,000.
Ndio.
Umetumia gharama ya shilingi ngapi mpaka leo?
Nimetumia pesa nyingi sana. Yaani kikubwa Flora nitetee. Yaani ni kwamba wasanii wenzangu hawakunipa msaada kabisa kabisa. Lakini mashabiki ambao wanamjua Bambucha anafanyaga nini, ambao wanajua kabisa tunampenda sana Bambucha, wamenisaidia sana, kwa sababu mimi gharama za hospitali nisingeweza mimi mwenyewe. Lakini mashabiki tu na ndugu zangu, ndugu zangu ambao pengine wadogo zangu, watoto wangu, hao ndio walionisaidia sana. Unajua nimekaa miezi mitatu pale, nimetumia kama milioni 3 kwa hospitali, kukatwa mguu na mambo mengine, madawa na nini. Nilifanya hesabu kama sikukosea inafika milioni 3 au zaidi. Lakini hii yote ni msaada kutoka kwa mashabiki na watu wengine ambao pengine wana, lakini wasanii wenzangu sijui kwa nini, sijui.
Lakini hii ninaona ni tatizo, sio tu kwako. Tumekutana na wasanii wengi ambao hawasaidiwi na wasanii wenzao. Wanasaidiwa na mashabiki, wanasaidiwa na ndugu, wanasaidiwa na jamaa, wanasaidiwa na watu kama ambavyo sisi tunakutana na nyie, tunawaombea msaada, mnasaidiwa na watu wengine. Lakini niongee sasa na wasanii jamani, hii sio sawa. Kuna vyama vya wasanii, lakini kuna umoja wenu. Kama bodaboda wanaoendesha pikipiki wanasaidiana kwa asilimia kubwa sana. Wasanii mnakwama wapi? Kwa nini mnasababisha hii tasnia inaendelea kuingia mchanga? Kwa nini hamsaidiani? Kwa sababu tukishaona nyewe wenyewe kwa wenyewe hambebani, sisi mashabiki wenu mnatupoteza. Kwa sababu tunaona kabisa nyewe mko pale kwa ajili ya kazi. Natamani wako wengi jamani. Kina Wema Sepetu, kina Irene Uwoya, kina Irene Paul, wako wengi, natamani niwataje wote. Hebu naombeni mumsaidie huyu kaka. Halima Yahaya, kina Tea, mko wengi. Mimi sitaki kugombana tu na nyie, ila nawataja ili kuwakumbusha kwamba kuna msanii mwenzenu ambaye anapita kwenye matatizo. Hivi huko Instagram boss?
Kiukweli niko Instagram, lakini ya mtu tu alirusha picha zangu kupitia Instagram. Maana ukiandika filamu na wasanii basi utaona na Bambucha matatizo yaliyompata. Mimi yani kiukweli dada Flora sina kitu. Sina simu, simu yangu naitumia labda nikuoneshe na waione, kwa sababu sio siri. Vitu nilivyokuwa navyo nimeuza sababu ya matatizo yaliyonikuta vyote. Naona simu naitumia.
Simu anayotumia msanii ambaye ana uwezo wa kuwa na followers 1000 ndio hii hapa. Milioni 1 I mean. Ana uwezo wa kuwa na followers zaidi ya milioni 1, lakini simu yake anayotumia ndio hii hapa. Jamani, hebu tumsaidie. Mimi ninachoomba tumsaidie. Hii simu ina namba. Hii simu yake ina namba na inapokea pesa. Hebu taja simu yako.
Namba ya simu yangu 0756 642523. 0756 642523, na pale jina takuja Omari Babu.
Ambalo ndo jina lako halisi. Okay, jamani, nimeongea naye mengi na ninaomba sasa tuangalie jinsi ya kumsaidia kwa sababu tayari ni mwenzetu, tayari ni binadamu, tayari ni msanii mwenzenu.
Kwa hiyo tuangalie hata wasanii wale wasanii wakubwa wa music, sio lazima iwe tu Bongo Movie, ili mradi tu ni msanii. Kuna wasanii kama kakangu Harmonize na kuona unapea hivi, Diamond na waona wengi yani, Alikiba, Dogo Janja na waona, naomba mumsaidie huyu msanii mwenzenu. Lakini pia tukienda kwa viongozi, hivi uliwahi kuongea na viongozi?
Kiukweli nimeongea na viongozi sana, nimeongea na viongozi wa Bongo. Unajua tatizo tu ni kwamba umeongea vizuri dada yangu, hata wasanii ambao pengine ni wa mziki wanaweza kunisaidia. Unajua sina namba kama za kina Diamond, sina namba kama za kina Alikiba au wasanii wengine wa kina Harmonize, au wasanii wengine pengine hawajaona hili, lakini sidhani kuna mtu tu ambaye pengine hiki kitu kinaweza kikamwingia ndani ya moyo wake akaona kwa kweli Bambucha ni mtu wa kusaidiwa, basi nitamshukuru sana na Mungu atazidi kumzidishia. Naam.
Mpaka hapa nadhani hatuna la ziada, tunakwenda mwishoni mwishoni, lakini pia kuna wizara husika ambazo zinahusika na wasanii. Kuna BASATA, lakini pia kuna wizara ambayo inasimamia tasnia ya filamu Tanzania. Kwa hiyo tunaomba, tunatamani mfanye kitu kwa kaka huyu. Lakini Bambucha, kabla sijarudisha hii maiki, wakati wewe uko msanii, mlikuwa mnapata hela mzee?
Naam.
Mlikuwa mnapata hela kweli? Ulijiwekeza?
Kiukweli pesa tulikuwa tunapata, tulipata pesa sana, maana ukiitwa sehemu unalipwa pesa. Sasa pesa ambazo tulikuwa tunapata, unajua wengi wanadhania wasanii pengine wana hela sana, lakini tulikuwa tunapata pesa, ndio hivyo unaweka kajumba angalau hata ufiche uso wako, una watoto, una nini, hazitoshelezi kwa kweli. Tulikuwa tuna maana sinema nyingi tulikuwa tunacheza za kushirikishwa. So unaweza kulipwa milioni 1, lakini mtu anapokuona pale anaona kama da huyu labda milioni 20, 30. Lakini unapofanya movie yako na hapo ndo kidogo unaweza ukapata pesa ambayo inaweza ikakukimu. Lakini pia tulikuwa tunabanwa sana na hao ambao walikuwa wanasambaza kazi zetu. Unatengeneza movie labda ya shilingi milioni 10, wewe ukienda pale anakuambia nitakupa milioni 15, milioni ngapi, lakini pesa unayokwenda kupewa utapewa nusu nusu, sio zote. Sasa unapozipata zile pesa naona matatizo, unazitumia kwa njia zingine, mwisho wa siku zinakuja kuisha bila hata kujitambua umefanya nini.
Kwa hiyo kwa kifupi, wasanii wengi hawana nyumba, hawana makazi, hawana maendeleo ya maana.
Sijajua kwa hilo, lakini upande wangu mimi sina kitu cha maana sana kwa kweli, mimi binafsi yangu.
Na sasa unakaa wapi?
Kama hapa Mwanza nimefikia hoteli tu, kuna ndugu ambaye amenidhamini nifikie hoteli, lakini kuna mashabiki ambao pia waliniita hapa Mwanza. Hao ndio wamenidhamini, wanataka kuniona, na kuna kundi ambalo linataka kufanya kazi na mimi. Yaani wanataka tushuti sinema pamoja na kuwa nimekatwa. Sasa na mimi kwa kuwa nina shida, kwa kweli sijapona mguu vizuri. Sijapona mguu vizuri.
Una bandage?
Ndio. Bandage ipo. Mimi naweza kuonesha tu kwa sababu tusifanye kitu ambacho unaona.
Ulikatwa lini?
Huu mguu nimekatwa kama sasa hivi inaweza ikafika mwezi mmoja na wiki 3. Yaani inaenda kwenye miezi miwili. Bandage ni hivi.
Na umekatiwa sehemu mbaya, kwa sababu kama ungekuwa umekatiwa chini, kupata mguu wa bandia inakuwa kidogo ni rahisi, lakini pia kuutembelea ni rahisi.
Mbaya sana.
Lakini sehemu uliyokatiwa utapata mguu wa bandia, lakini kuufanyia mazoezi kidogo itakuwa ni ngumu. Umeshaanza kushughulikia kuhusu mguu wa bandia?
Ndio, nimeanza kushughulikia, lakini sasa kwa kuwa bado sijapona vizuri, nimeambiwa labda kwenye miezi 6 hivi nitakapojisikia vizuri basi nitapata mguu wa bandia.
Ni nani anakufadhili?
Ni hawa watu wa Desk and Chair. Hao ndio walionipa promise hiyo ya kufadhiliwa kupata mguu.
Nashukuru sana The Desk and Chair Foundation. Mungu awabariki sana, mmekuwa mkisaidia watu wengi na nilifurahi sana kuona huyu kaka amefika ofisini kwenu, Mzee Sitwe Mej, ukampatia magongo. Hakika Mwenyezi Mungu na akubariki sana.
Sawa.
Okay, Bambucha, kwa sasa unaishi wapi ukiacha Mwanza?
Kwa sasa hivi kwa kuwa nina matatizo kidogo, itabidi nirudi Musoma. Kwa sababu pale kidogo kuna ndugu zangu ambao watakuwa karibu na mimi kuniendo kitu kama hiki, maana bado hapa na shida nyingi sana ambazo zinanikabili. Usipokuwa na mguu huwezi kufanya mambo yote peke yako, lazima upate msaada. Kwa hiyo itabidi kidogo nirudi Musoma, lakini baadaye nitakapokuwa vizuri, sasa nimekaa vizuri, nitarudi Dar es Salaam.
Huyu ni mwanaume anaongea mpaka machozi yanamlengalenga. Flora, mimi ni nani? Nilimpa nini Mungu hata leo ninatembea, ninafanya kazi zangu na afya yangu haijatetereka. Wewe ni nani? Ulimpa nini Mungu? Kuna watu wana uwezo mkubwa sana na hawajui wamsaidie nani. Bambucha ametaja namba yake ya simu na kuomba shilingi 100, milioni 10 haijai kutimia bila 100. Ukimpa huyu 100 na mwingine na mwingine na mwingine, akizikusanya zile 100 moja ambazo mtamtumia 1000 moja, 500, 10,000, 50,000, zitamsaidia kupiga hatua na kusimama upya. Hana mguu lakini ana uwezo wa kuendelea kufanya kazi yake vizuri. Sina la ziada. Mimi nitakachompa nitampatia Nifo Miracle chai, lakini pia nitampatia dagaa. Nitampatia kopo moja la dagaa ambalo nina uhakika litamsaidia kwa sababu tayari mifupa yake ina shida. Ukishakatwa mguu lazima mifupa yako inakuwa. Yaani hivi unauma mfupa sehemu yote?
Kiukweli hapa hapa nilipokatwa ndio pana matatizo sana. Kuna wakati naweza hata nikapiga kelele kwa sababu bado hapajapona vizuri.
Okay, basi nadhani hii itakusaidia sana. Kwa hiyo mtazamaji, mimi sina uwezo mkubwa, nitampa hiki, lakini nakuomba chonde chonde msaidie huyu kaka, ana familia na umemsikia ameelezea scenario ambayo inawakuta wasanii wa filamu, hela wanazolipwa.
Nakubali kama hujafa hujaumbika. Mimi Bambucha nilikuwa na makeke sana. Nilikuwa nacheza movie na watu wengi, nimecheza movie na JB, nimecheza movie na Irene Uwoya, nimecheza movie na Aunty Ezekiel, nimecheza movie na Emedi, nimecheza movie na marehemu King Majuto. Jamani, ndugu yenu Bambucha, nimefikia hatua mbaya sana ndugu zangu. Ninachokiomba kwenu na wasii chonde chonde. Mdogo wangu Diamond, najua unanijua sana. Tumekutana sana, umeona movie zangu nyingi sana. Wasafi. Ninaomba mnisaidie, niko chini ya miguu yenu. Ninaomba chonde chonde ndugu zangu, hapa nilipo siwezi tena, lakini nawaachia nyinyi. Nawaachia nyinyi wadogo zangu. Nawaachia nyinyi. Harmonize, Alikiba. Ninaomba sana, ninaomba. Ninaomba, ninaomba, ninaomba nirudi kwenye kazi zangu. Ninaomba nifanye kazi. Nyinyi ndio mguu wangu mwingine uliobaki. Sina tena, sina tena, sina tena. Namshukuru sana dada yangu. Namshukuru sana dada yangu. Namshukuru sana Flora Nitetee. Flora unanitetea. Ninaomba ujumbe huu ufike kwa Watanzania wote, si mimi peke yangu. Angalieni hali yangu, siwezi kufanya kitu. Siwezi, siwezi, siwezi. Naomba na wasi, naomba mnitetee kama anavyonitetea Flora. Ninaomba, naomba mnibebe. Sina la ziada ndugu zangu. Sina la ziada. Sina la ziada.
Pole sana. Jamani, mmemsikia, naombeni mumsaidie. Mwanaume kama huyu anatoa machozi, hakika ana maumivu makali. Anafikiria ulemavu aliopata, lakini anafikiria maisha yake ya baadaye. Chonde chonde, naomba mumsaidie.
Kaka yangu Mzee Ali Zahiri Zoro, ndugu yangu, tumekutana duniani, hatukuzaliwa pamoja. Wewe ukoo wako ni mwingine na mimi ni mwingine, lakini watu wote wanasema Mzee Zoro umekatika mguu, pole sana, pole sana. Lakini kiukweli mimi sio Mzee Zoro, mimi ni Bambucha. Mzee Zoro ni kaka yangu, na kama anapata ujumbe huu kwa namba nilizozitaja hapo, labda nizirudie tena, 0756 642523. Nimefanya naye sinema na King Majuto inaitwa Sura Mbili kwa sababu sisi tunafanana sana, watu walikuwa wanashindwa hata kutofautisha. Ninaomba kaka yangu, ukipata ujumbe huu nipigie hata simu, nitafurahi sana, nitashukuru sana, nitashukuru sana, kwa sababu hata namba yako nilikuwa ninayo, tulikuwa tunaongea sana, ulinipa misaada mingi kaka yangu, lakini kwa hivi sasa sina namba yako. Ninaomba, ninaomba, ninakusii, utakapoona hii basi ninaomba unipigie simu. Jamani, asanteni sana. Mimi nitakuwa sina la ziada, ila Kikubwa nawaachia nyinyi, angalieni mguu wangu jinsi ulivyo. Ninaomba misaada kwenu, mwenye chochote, mwenye yoyote, kitu chochote ambacho anaweza akanisaidia, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha. Amina.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.